Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata kama shetani ameficha huko, tuombe, lakini tuweze sasa na sisi kumfanyia Mungu. Mwambie Mungu, unapanga kabisa, mwambie Mungu, nataka nifanye jambo, nataka nifanyie jambo, nataka nikufanyie jambo. Kuna mama mmoja alikujaga siku moja analia, zamani kabisa. Akaja analia, analia, anakuja, anakaja akatoa hela yake. Akaja analia, jamani, akaja akatoa hela, yani amepewa hela alafu yeye akaitoa kwa Mungu. Mimi naipokea hivi hivi. Baada ya siku hiyo mama alienda mpaka akaenda kufanya kazi Ulaya. Yaani vitu vingine sisi tumefichwa. Kanuni hii unaona, kanuni ya kupokea ni kutoa. Unaona? Yesu alichoturahisishia sisi kwenye ukombozi, damu basi, hatutoi hela. Lakini ili tuongezeke lazima tutoe. Lazima tufanye jambo, na tunapotoa tunaangalia na aina ya sadaka. Unataka, unaomba jambo fulani kwa Mungu, unatoa shilingi 20. Ndio maana unaona wenzetu wanapotaka kupata jambo fulani, yani ukubwa wingi wa sadaka ndio unaleta sadaka jambo la hivyo hivyo. Wenzetu wazungu wanafanya, ndio maana unaona wametoa sadaka milioni milioni 40 wanajenga kanisa. Maanake wanajua kwamba hawajapoteza, wanajua zitarudi mara 20. Ndio maana unaona wanazidishwa. Sisi tumejua kwamba ukitoa umefilisika. Sisi tumepigwa sana na watu, unaambiwa toa sadaka mpaka akaunti yako, alafu baadaye unaona mtu anakunywa nini bia ndani ya kahaba. Sasa hiyo ni nyingine, na kueleza hizi kanuni lazima tuzifanye. Shetani hawezi kutunyanyasa.
Amen.
Mwingine anaweza kusema tu mimi najenga kule juu. Kwa jeni unanyanyua 1 2 3 ukanyanyua mpaka juu ukamwaga. Alafu tuone sasa. Mtu anakuwa mtu mkubwa hapa anasema amejenga Freemason eh? Amejenga Freemason. Ana maduka mangapi? Mbona alikuwa nayo mawili tu? Yamefika 8. Freemason. Uongo. Yaani sisi ndio tumebaki na Freemason. Mtu akileta gari amepaki pale range. Sema ametoa wapi mali hizi? Ni hazina za gizani, amemgusa Mungu, Mungu akampigania, alafu akampa vilivyofichwa na Ibilisi. Ameufurahisha moyo wa Mungu. Mungu ukimfurahisha, naye huwa anafanya jambo la kukufurahisha wewe.
Amen.
Naomba tusimame.